Josiah Josiah kutoka Bonde la Baraka Ministry, safari ya imani, safari ya tumaini, safari ya ukombozi. Niko na ndugu yangu hapa ambaye naye ameshikilia imani ya wokovu. Ndugu, karibu sana.
Asante sana Pastor.
Wanakuita nani? Waambie majina yako. Waambie majina yako.
Kwa majina yangu ya kuzaliwa naitwa Leonard na kwa jina nilipobatiziwa nayo naitwa Lionel.
Naam. Lionel. Lionel
Lakini mimi napenda kuitwa Mtumishi Lei.
Mtumishi Lei. Karibu sana katika kipindi chetu cha leo, na unakumbuka kipindi kilichopita tulikuwa tunazungumzia kwamba tulizungumzia the power in salvation na tukapeana the outline of what we expect in this hiki kipindi, na leo tunaingia katika swala nzima la kuelewa wokovu ni nini, what is salvation.
Aha. Ya, ni kweli. Kweli.
Na leo tutakuwa tunachambua why salvation, kwa nini wokovu. So kabla tuanze kipindi, nataka tuombe, tukabidhi kipindi mbele za Mungu, maana Paulo anasema kwamba mlianza na roho na mmalize na roho. Nataka tuanze na roho na tumalize na roho. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru, nasema ni asante kwa maana wewe ni Mungu, hakuna mwingine kama wewe. Naomba kwa ajili ya yule mtazamaji, naomba kwa ajili ya yule msikilizaji, Bwana ukampatie nguvu, Bwana ukampatie uweza. Wengine wanatusikiliza lakini ni wagonjwa, Bwana anaachilia uweza. Natuma yule roho uponyaji, yule roho aliponya yule kiwete, ashuke na aponye msikilizaji. Yule roho ambaye aliponya yule mtu ambaye alikuwa amepooza, huyo roho namtuma sasa. Kuna roho wa uponyaji katika wokovu, kuna uponyaji, kuna nguvu katika wokovu. Yule Yesu ambaye aliponya yule mama aliyekuwa anatokwa na damu, ndio Yesu ambaye tunamhubiri, afanye kazi, aingie kwa maisha yako, aponye yule msikilizaji kwa jina la Yesu Kristo. Bwana tunaomba na hata kuamini, amen.
Amen, amen.
Amen. Na Mathayo 4 maandiko inasema kwamba shetani anathibitisha kwamba alikuwa amepewa ufalme wa hapa duniani.
Yeah.
Ufalme wa hapa duniani alisema alikuwa amepewa, na hiyo unaipata katika Genesis 3. Ukisoma Genesis 3:1 maandiko yanasema kwamba nyoka alikuwa mwerevu sana na akamdanganya nani? Akamdanganya Hawa.
Hawa.
Na Adamu alipoambiwa na mke wake akaingia kwa huo mtego na wakapeana mamlaka, na pale Mungu akaachilia laana, wakalaaniwa na wakatoka katika shamba la Edeni.
Kweli.
Na ukinisomea sasa unapata kwamba Zaburi 115:16, nisomee hiyo
Zaburi.
115 mstari wa 16. Maandiko yanasema kwamba Mungu anasema kwamba mbingu ni zangu, mbingu na mbingu za mbingu ni zangu, lakini nchi, ardhi, nchi hii nimempatia mwanadamu. The heavens and the heavens are mine, but the earth have I given to man. Kwa hivyo Mungu alikuwa anamaanisha kwamba akimleta mwanadamu alipomweka katika shamba la Edeni, alimweka kwamba yeye ndo anatakana atawale, na akampatia mamlaka, akampatia authority. Lakini tunapata kwamba katika Genesis 3:1 yale mamlaka yalichukuliwa, yale mamlaka yakachukuliwa, kwa sababu yule mtu ambaye unamtii huyo ndo sasa atakuwa ni bosi wako. Mungu akamwambia kwamba nimewalaani kwa sababu mmemtii nani?
Ni kweli.
Mmekataa kunitii mimi mkamtii shetani. Pale ndo mamlaka ikachukuliwa, na kukawa lazima Mungu aje na plan ya kurejesha tena the fellowship, the original fellowship, the original plan of man on earth.
Kweli. Yeah.
Inasemaje Zaburi 115:16?
Andiko linasema Zaburi 115
16 inasemaje?
15, Zaburi 115:16
Naam.
inasema kwa Kiswahili ama kwa Kizungu?
Naam. Kwa Kiswahili wasikilizaji wetu wengi tumia hiyo lugha bwana.
Mbingu ni mbingu za Bwana, bila nchi amewapa wanadamu.
Naam. Bali nchi amewapa wanadamu.
Yeah,
Kwa hivyo hakuna njia nyingine Mungu angetumia kuingia kwenye nchi isipokuwa Yesu azaliwe kupitia kwa Bikira Maria ndio akanyage kwenye hii nchi.
ni kweli.
Maana amekwisha weka agano kwamba mbingu ni zake, lakini bali nchi amempa nani?
Kweli.
Mwanadamu. Kwa hivyo mwanadamu alikuwa amepewa nchi, na ukisoma Mwanzo 1:28 tulipewa mamlaka ya kutawala ndege wa angani, wanyama wa baharini, wanyama wa nchi kavu. Hao wote tulikuwa tumepewa mamlaka.
Lakini mamlaka ikachukuliwa hapo Mwanzo 3 kuanzia 1. Kwa hivyo.